Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Hilda Mwakihwaja. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa chetu cha ujumbe wa leo kinasema mwamini Yesu ili uokoke. Mwamini Yesu ili uokolewe. Tutaenda kuyasoma maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Tuombe. Bwana Yesu, niko mbele zako masaa haya, naenda kuyanena maandiko haya matakatifu. Bwana Roho Mtakatifu, naomba awe juu yangu sasa, ili watu wote watakaoyasikia haya maneno yako Bwana ya uzima wapate kukuamini Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Basi ni katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Haya ni maneno ambayo yako mbele yako masaa haya, na ni vizuri Roho Mtakatifu akusaidie, Mungu akusaidie ili uweze kuyasikia vizuri na hata ukayaelewa, ukachukua hatua nzuri ya kufanya kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, ili usije ukaangamia. Hapa tunamuona mtu mmoja Mfarisayo ambaye jina lake alikuwa akiitwa Nikodemu. Yeye alimwendea Yesu usiku akamwambia, fanye nini ili nipate kuokoka? Yeye alikuwa anataka ajue jinsi gani ambavyo anaweza akapata wokovu. Akamwendea kumuuliza Yesu. Lakini Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa akamwambia Nikodemu kwamba inampasa azaliwe mara ya pili ili aweze kuona ufalme wa Mungu, ili aweze kuona uzima wa milele. Inampasa azaliwe mara ya pili. Ili swali ni zuri, yawezekana hata wewe unajiuliza kwamba nifanye nini ili niweze kuokoka? Inawezekana unajiuliza, nifanyeje ili niweze kuokoka? Basi jibu liko hapa kwamba inakupasa uzaliwe mara ya pili. Nikodemu alipoambiwa habari za kuzaliwa mara ya pili alijiuliza, mara ya pili kivipi? Ndio maana akauliza swali tena, akamwambia kwamba mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Aingie tumboni tena mwa mama yake azaliwe? Lakini Yesu hapa anaelewesha huu mstari wa 3, anasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Anarudia tena Nikodemu, anamwambia awezaje kuzaliwa mtu akiwa mzee? Lakini Yesu anamwambia Nikodemu kwamba uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Hakuwa na maana kwamba mtu akiwa mzee au akiwa mtu mzima aingie tumboni mwa mama yake. Alikuwa na maana habari za kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Bwana Yesu amekuja ulimwenguni kuwa mpatanishi kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo mtu wewe ambaye unaamua leo hii kuamua kumpokea Yesu na kumwamini, itakupasa kwamba uweze kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Unazaliwa kwa maji na kwa Roho pale unapokuwa unampokea Yesu. Roho wa Mungu anakuingia ndani ya moyo wako. Roho wa Mungu anaingia katika maisha yako. Roho wa Mungu anaanza kutawala tabia na mwenendo wako. Roho wa Mungu anaanza kukuongoza kwa sababu umemkiri Yesu, ameingia ndani ya moyo wako. Kwa Roho wa Bwana anakuchia. Mungu mwenyewe anakubatiza kwa Roho. Kwa hiyo ubatizo unaokuja kwa maisha yako wewe baada ya kumwamini Kristo ni ubatizo wa maji na wa Roho.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Ndio maana Mungu yupo katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu kabla hajaondoka alisema sitawaacha nyinyi yatima, nitamuomba Baba atawapa msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye ni Roho Mtakatifu. Basi ni masaa haya ambayo naamini umeishaelewa jinsi gani wewe ambavyo unaweza ukaupokea wokovu ambao Yesu aliuleta ulimwenguni. Umeishaelewa hapa kwamba inakupasa uzaliwe mara ya pili, uondokane na utu wa kale, uache matendo yako yale maovu ya kale, uzaliwe mara ya pili, uachane na matendo mabaya yale ambayo uliyafanya maisha yako yote kabla hujamjia Yesu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuachana na tabia mbaya zile za kale na kuzaliwa upya katika Kristo Yesu. Kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Yesu, ni kumpokea Yesu, ni kumwamini Yesu ambaye ana uwezo wa kukujaza nguvu zake Mungu ili utembee katika utu wa uzima. Kwa muamini Yesu leo hii ili upate uzima ulio wa milele. Hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha ukiwepo hapa duniani kisha katika uzima wa milele. Ni jina pekee tu hili la Yesu. Mwamini Yesu masaa haya upate kuokolewa. Nikodemu alihangaika sana hata akaamua kumwendea Yesu usiku kumuuliza kwa sababu ya cheo chake alichokuwa nacho, akiogopa wataweza kumsema vibaya. Lakini wewe una uhuru, hujafungwa chochote. Kwa hiyo Yesu, mwamini Yesu leo ili upate kuokolewa. Mpokee Yesu ili upate kuokolewa. Ule mstari wa 5 anasema Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe hapo leo hii nitakapokuongoza sala ya toba, utakapompokea Yesu akaingia ndani ya moyo wako, kitakachofuatia sasa unatakiwa uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Nitakapokuombea hapa, Roho wa Mungu atakushukia hapo hapo ulipo. Utampokea Roho wa Mungu. Mungu mwenyewe atakujaza Roho wake. Hapo ulipo Mungu atakujaza Roho wake. Roho ndiye atakayekusaidia kukufundisha na kukuonyesha ubaya na wema, mambo mabaya na mema. Atakusaidia na kukuonya. Atakusaidia katika tabia na mwenendo kutembea. Kwa hiyo utampokea Yesu leo, kitakachofuatia utabatizwa kwa maji na kwa Roho. Mwamini Yesu leo, bado kitambo kidogo tu Yesu atarudi. Mwamini Yesu leo ili upate uzima wa milele. Imetosha maisha uliyoishi huko nyuma kabla hujamjua Yesu, kabla hujapata habari hizi. Habari hizi ni za kweli. Yesu yu hai na anaishi. Mwamini Yesu leo upate kutembea katika yeye, upate kuishi katika yeye. Yesu yuko tayari kwa ajili yako wewe masaa haya. Uzaliwe upya. Hata watu washuhudie kwamba huyu alikuwa ana matendo mabaya, lakini sasa sio yeye yule. Kwa maana kwamba utakuwa umempokea Yesu na umezaliwa mara ya pili. Mwamini Yesu leo apate kuingia ndani ya moyo wako. Huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu pasipo wewe kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuachana na maovu ya aina zote. Kuzaliwa mara ya pili ni kuingia ndani ya Yesu na Yesu kuingia ndani yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Yesu, ni kuliamini jina la Yesu. Basi masaa haya nakupa nafasi uweze kumwamini Yesu, nami nitakuongoza ili uweze kuingia ndani ya Yesu na Yesu aweze kuingia ndani yako. Utanifuatisha maneno haya, na kisha baada ya kukuombea ukaingia ndani ya Yesu, nitaenda kuomba kwa ajili ya shida mbalimbali na matatizo mbalimbali ambayo yawezekana unaye niangalia hapa una shida na matatizo ya aina mbalimbali, ili Yesu aweze kufanya marekebisho na pia aweze kugusa na kutatua shida na matatizo mbalimbali uliyonayo. Utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ee Yesu, ninakuomba, ingia ndani ya moyo wangu, ufanye makao kwangu, utembee nami, uniongoze. Yesu, ninakutumaini. Bwana Yesu, ninakuomba, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu Katika kitabu cha uzima. Yesu Mwokozi, naomba unisaidie. Basi nitaenda kukuombea. Yawezekana una matatizo, yawezekana unaumwa, yawezekana huna amani, yawezekana una mengi ambayo umeyakosa katika maisha. Basi nitaenda kukuombea na Yesu yupo kwa ajili yako, ataenda kukusaidia. Bwana Yesu mtakatifu Mwokozi, niko mbele za uso wako na waleta watu wako hawa ambao Mungu wamekusanyika mbele zako wakiyasikiliza maneno yako haya ya uzima. Baba, wamekubali kukuamini wewe Yesu. Angalia Mungu, wengine wanazo shida na matatizo mbalimbali sasa. Ninawaleta mbele za uso wako Bwana, naomba ukaweze kuwa mtatuzi wa shida na matatizo walio nayo. Kawaguse Bwana wa majeshi, wengine wanaumwa masaa haya, waguse wapate kuwa salama katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninasambaratisha magonjwa ya kila aina katika jina la Yesu. Ninaalika uponyaji kwa jina la Yesu, kila mmoja aweze kupokea uponyaji, kila mmoja aweze kupokea uzima katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wengi ambao hawana amani mioyoni mwao, naomba amani kaweze kuwashukia sasa kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. E Mungu, ninakusihi, wamelipokea neno lako sasa. Naomba Bwana, endelea kuwapa hamu na shauku ya kutamani kujifunza neno lako zaidi. Wape hamu ya kutamani kusoma Biblia, wape hamu ya kutamani kununua Biblia, maana humu ndimo neno lako linakaa kwa wingi. Katika jina lako Yesu Kristo lipitalo majina yote, nikiomba na kushukuru. Amen.